David Muthoka, but shifting focus, police in Kericho County are hunting for a woman suspected of killing her two children, burying them in a shallow grave before fleeing. Confirming the deaths, the area chief Leonard Kirui said the decomposing bodies of the siblings, a girl and a boy aged 8 and 6 respectively, were discovered by the locals. The deceased were pupils in grade 1 and PP1 at Kipkerkenyi Primary School.
Saa 10:30 niliweza kupigiwa simu na mama ambaye anaitwa Alice ambaye ni jirani wa hii familia, akanijulisha kwamba kuna mtoto ameonekana, kwamba amefunikwa katika shimo ambalo lilikuwa linaonekana. Hapo nikaweza nikamjulisha OCS ambaye nilikuwa naye kwa ofisi, na hapo tukakuja mara moja. Kufika hapo tukaweza kuitazama, ambapo wananchi wachache pia walikuwa wamefika hapo, na katika ile hali ya kuiangalia vizuri tukagundua kwamba kuna miili miwili.
Watoto ilikuwa kwa chini ya simu. Sasa nikaangalia, nika confirm, nikajua sasa hii ni watoto. Sasa nikaenda kuita mama yao, patiam yao. Sasa patiam yao aka sosio yao akakuja kuangalia. Sasa nikawacha, nikaenda nikapigia assistant chief akaingia. Sasa akaona sasa watoto sasa amefariki kwa simu ndani.
Well, that is quite tragic. We continue to follow up on that very